Jina langu naitwa Asa Hamadi Fakihi. Mimi ni mkazi wa eneo hili, lakini pia ni mwalimu ambaye ninasomesha vijana wetu wa eneo hili. Tulikaa tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya jambo hili ili kwamba vijana wetu wapate sehemu ya kufurahi, hasa katika kipindi ambacho kinatokea matukio kama haya ya sikukuu. Jamii yenyewe ni mashuhuda wa namna ambavyo mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu umetamalaki. Ni mara kwa mara unapopitia katika vyombo vya habari unakuta kwamba matukio mabaya yamewatokea vijana wetu, na hasa utakuta ni kwa sababu wakati mwingine hawana sehemu rasmi ambazo wanaenda kukaa na kuweza kutulia sehemu ambayo ina maadili mazuri. Suala la sherehe wala huzuni halina dini. Ikitokea sherehe inajumuisha watu wote. Suala la sherehe ni suala la kibinadamu. Bila shaka, kwa mujibu wa mazingira wa Tanzania ni kwamba sisi tunaishi na makabila na dini na madhehebu mbalimbali. Hatujali kwamba huyu ni Muislamu na huyu ni Mkristo au hana dini au yupo katika dhehebu la aina gani, alimradi atakuja atatangamana na jamii akawa na yeye ni sehemu ya wastaarabu, ni kwamba bila shaka hatobaguliwa na yeye ataweza kushiriki na kujihisi kwamba ni sehemu ya jamii ya wale ambao wanafanya hivyo, na bali sio kuhisi, bali na yeye anakuwa ni miongoni mwao, kwa sababu hisia ni kitu ambacho pengine unaweza ukafanya ukadhani kwamba mimi nimekuja tu, lakini ni kwamba haikuwa pahala pangu. Hapa sio hivyo. Mtu wowote ana uhuru wa kuweza kutumia chochote. Si watu wote ambao wanaweza wakawa wao wanafurahika na kwenda sehemu za baa. Wakati mwingine mzazi anamchukua kijana wake akiwa na umri ambao bado haujastahiki kwenda katika maeneo hayo. Mtoto kwa mujibu wa wataalamu wa filosofi, vile ambavyo umleavyo ndivyo akuavyo. Waswahili wanasema kwamba mwenye macho haambiwi tizama, lakini mimi msemo huu ninaukataa kwa sababu mwenye macho ndiye ambaye anaambiwa atazame. Ukimwambia kipofu atazame, bila shaka hawezi akaona. Kwa hiyo mwenye macho bila shaka yeye ni kwamba anaona, na unaweza ukamwambia atazame namna watu walivyojaa, na bila shaka wataendelea kuwepo kuingia, kwa sababu ni sehemu salama. Tumepokea watu kutoka maeneo ya Mbagala, Tandika, wote wanakuja hapa, na bila shaka hapa ni sehemu rafiki sana. Wataalamu wanasema kwamba hata mbuyu ulianza ukiwa kama mchicha.
Jina langu naitwa Majid Juma Nshaija, ndo mtendaji mkuu wa taasisi ya Sibutwain. Changamoto nilizopitia ni mapokeo ya wanabodi wenzangu, kwa sababu kila jambo inakuwa na mitazamo tofauti. Wapo wanabodi wenzangu ambao waliamini kwamba inawezekana ikawa ni hatari kuweza kushanza watoto sehemu hii, lakini mimi kwa sababu wanishibisha hawa waandalizi, niliweza kukonvince kwenye ile kikao chetu kuambia kwamba hili jambo ni zuri na kwa uwezo wa Mungu itaweza kupita bila shida yoyote au athari yoyote kwa watoto. Kwa mwitikio wa leo nimeona kwamba ni moja ya changamoto ambayo inabidi tukae zaidi ili kuweza kuangalia namna gani tukapata eneo lingine kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kukusanisha hawa watoto katika mji huu wa Dar es Salaam. Hiyo nimelibaini baada ya kuona mwitikio ambao tumepata kwa leo.